Rais William Ruto amekosolewa vikali kwa madai ya kuwadanganya Wakenya kuhusu ulipaji wa deni wakati wa ziara yake ya kikazi ya siku 3 katika kaunti ya Meru. Ruto akiwa kaunti ya Meru mnamo tarehe 24 Januari 2024 aliwaambia wakazi hao hadharani kwamba ahadi za maendeleo zimecheleweshwa kwa sababu bado alitanguliza kulipa madeni ambayo alirithi kutoka kwa serikali ya awali inayoongozwa na Uhuru Kenyatta. Ruto alisema kuwa alifanya mipango na IMF na Benki ya Dunia na serikali yake ilikuwa ikifanya vyema kulipa madeni ambayo yalikuwa karibu trilioni 10 alipokuwa akichukua ofisi. Nikinukuu, "Niliposhika madaraka deni la Kenya lilikuwa limesafiri hadi New York, lakini serikali yangu imejitolea kulipa deni lote," alisema. Nazidi kunukuu na kusema hivi, "Nimezungumza na IMF, Benki ya Dunia na washirika wengine wa maendeleo kuhusu jinsi tutakavyolipa deni la nchi yetu," aliongeza Ruto. Seneta wa Siaya Oburu Odinga sasa amemtaka Rais William Ruto ambaye anasema anawadanganya Wakenya hadharani kuhusu deni alilorithi na kiasi ambacho amelipa. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu George Awino katika kijiji cha Kokoth katika kaunti ndogo ya Rachuonyo Kaskazini Jumatatu, Oburu alisema kuwa Daktari Ruto alidanganya hadharani kuhusu kulipa tarehe hizo na kuongeza kuwa Kenya Kwanza haijalipa deni lolote. Nikinukuu, "Ulidanganya watu wa Meru kwamba umefanya kazi kwa bidii hadi umemaliza kulipa madeni. Umemaliza madeni gani? Hujaanza hata kulipa bondi ya euro," alisema. Oburu aliongeza kuwa Ruto hapaswi kulaumu serikali iliyopita kwa kukopa sana kwa sababu alihudumu katika serikali sawa na ya pili kwa uongozi kwa mihula miwili. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.